Siwezi nikamtelekeza baba yangu. Kweli nikakaa na rafiki yangu, nikamwambia mimi twende tukatafute tena sehemu nyingine nipate hata angalau kajumba, niwavute tena wazazi wangu wapate kuishi pale. Ile nyumba mimi siruhusiwi kukaa na familia kwa sababu ukaingia labda mtoto atakufuata kwa nyuma, mama sijui.
Wanakubana hiyo, muda mwingine unataka uingie ukafanye kazi zako, na saa 4 sio usiku mwingi sana,
Kwa hiyo basi kasema ni kweli ulivyofanya, mimi mwenyewe na nitaita wazazi wangu hivyo hivyo, lakini mimi nishatengeneza mazingira kijijini. Nikamwambia ni kweli. Basi tukatoka na yule rafiki yangu tukazurura mjini, tukatafuta wazee madalali wakatuelekeza pale. Basi tukapita pita kupita tukapata tena nyumba. Yaani hapo sio kujenga, kujenga unachelewa.
ni kununua tu.
Pesa ipo, natungua tu kama shati mtumbani. Basi nikapata kweli nyumba, pata nyumba ya vyumba vitatu, kila kitu, choo, maji, choo cha ndani.
Na ukinunua unatoa keshi wewe, una mambo sijui nini.
Yaani hapo hamna sijui subiri mwezi mwingine nitamalizia, zikija kuponyoka hapo. Basi kuna choo cha nje cha wageni, yani pako safi, fensi. Akasema sawa. Basi katengeneza mazingira. Kabla sijawakabidhisha pale, nikarudi kwa mganga sasa. Nikamwambia mzee, mimi nimefikia hivi hivi hivi, mzee wangu mmoja ameshafika nyumbani kwangu na nishatafuta nyumba nimepata, kwa hiyo nataka niwahamishie pale wazazi wangu. Kasema sawa sawa, yani haukuruhusiwa kabisa kuishi na watu pale, sababu iko siku wangekuharibia tu, labda mtoto angelia au mama angekushangaa, mwanangu, mbona kila siku fulani unaingia kuna nini? Wangetaka kujua, yani iko siku yoyote wewe umetoka, wale lazima wangefanya mbinu yoyote waangalie kule ndani kuna nini. Na mimi mwenyewe siruhusi kule ndani kuingia kwa siku za kawaida, kwa sababu lile joka ndo linaishi mle ndani siku zote. Kwa hiyo ninapoingia ile siku ya Jumamosi, mtangazaji, yule nyoka anakuwa katoka, afu ndo anakuja anaingia kwa design hiyo. Ndio maana siruhusiwi, natakiwa ile siku ambayo na yule nyoka mwenyewe anajua mimi siku fulani mtu wangu anaingia. Kwa hiyo ndio maana hata kuishi na watu pale sitakiwi. Basi akaniambia basi kama ndio hivyo sawa. Akafanya fanya madawa yake yule mzee, akaniambia sawa, kawakabidhishe nyumba wazee wako. Kweli yule rafiki yangu akakaa, nikamtuma sasa, nikampa na pesa kidogo awapelekee naye wazazi wake, aseme kwamba nilitoka kwa dada sehemu fulani, sababu si rafiki yangu, ehe, zawadi hizi, alafu ambebe pale baba ile nyumba tena atafutwe mtu, maana sio nyumba ya maana alipokuwa anaishi, achukue tu ndugu ndugu zake baba awaweke pale, yeye atoke. Basi na kweli ikawa hivyo. Yule rafiki yangu akarudi kule kijijini, akamuelezea nani mzee wangu, mzee akubisha, kakubali, kafunga funga mizigo yake, wakaja kuishi huku makazi mapya yeye na mke wake. Kwa hiyo mimi nikawa tu kazi yangu kuwajazia vyakula ndani, kila kitu kipo ndani. Nikamtafuta binti wa kukaa naye na mtoto wangu akaanza shule, akawa anaenda shule. Basi maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo, mtangazaji, na maisha safi kabisa.
Maisha safi kabisa.
Imekwenda miaka miaka hivi. Kwa hiyo nakaa nachopata kidogo nampelekea kama sadaka yule mganga, anafurahi, anashukuru. Sasa imeenda imeenda, kuna siku mimi nikakosea bwana masharti, nikajisahau kwenda Jumamosi ule muda ambao nimeambiwa. Kwanza nilichelewa ule muda, nikajitosa mimi nikaingia. Kuingia mtangazaji, nilichokutana nacho ndo nikalikuta hilo dude hatari. Mimi nikapiga kelele moja tu chini. Sasa kumbe vile yale matukio, yule mganga kumbe kule kama kaweka TV, anaona kila kitu, kila kinachoendelea.
Kila kinachoendelea.
Mimi nilipopiga kelele chini, kwa vile ndo niko mwenyewe tu, hakuna aloona, sababu mlango ulikuwa wazi, yani wazi kwa maana hiyo nikiingia mimi sijifungii kwa ndani.
Kilichokufanya upige kelele ni kuliona lile joka sasa live.
Nimelikuta lile joka live, sio la kawaida. Lile joka kumbuka lina miushanga shingoni, yani linatisha. Sasa mimi nilivyoliona tu lile jicho kama ngumi, ndo nilipopiga kelele. Sasa nilipopiga kelele kule, mganga kaona kila kitu. Nimelala pale sijijui, nimekuja kuzinduka mimi si saa 6 za usiku, ndo nafumbua macho sioni kitu, ndo nikatoka nje sasa. Toka nje nimeenda kuoga nikalala. Kulala asubuhi kazini sijaenda sasa. Ilibidi nirudi kwa yule mtaalamu, nikamwambia rafiki yangu.
Akaja mbio, vipi? Nikamueleza, akasema da, ushaharibu. Kaniambia ni ndugu, ushaharibu tena haraka sana, uwai kwa yule mganga, twende nikupeleke. Ilibidi yule rafiki yangu anipeleke tena kwa yule mganga. Mganga asema, nilijua, niliona kila kitu, nilishakwambia muda fulani, wewe kwani umeingia muda huu? Angekumeza yule nyoka, sijui nini, lawama chungu mzima. Namwambia basi nisamee, nalia, nisamee. Asema ndio ushapoteza hapo, umeharibu. Namwambia nisaidie mganga, nitakupa chochote nilichokuwa nacho. Akasema sawa, subiri sasa. Akachukua libeseni lake lile kama kawaida, lisufuria, katia dawa, kakapo. Akaniita njoo. Yule rafiki yangu akamwambia wewe endelea na shughuli zako. Akaniambia njoo, unapokuja hapa ukikaa tu chini fumba macho. Nikafumba macho. Wakati anazungumza mimi macho nimefumba. Akaniambia sasa nakupa sharti lingine hapa mawili, ukubali kumuua mamako au mtoto wako.
Mmoja hapo. Yaani hapo yani lazima uue.
Yaani lazima apotee kama alivyopotea baba watoto wangu, ndio hizo pesa zako zitarudi. Kwa kweli nililia, afu huwezi kuamini wale watu wananiuliza hivyo, kesha wavuta hapo kwenye lile sufuria kama TV.
Unawaona pale.
Mimi nimefumba tu macho, hajaniruhusu kuangalia.
Ah.
Kwa hiyo ananiambia chagua. Maanake alivyowavuta si lazima mmoja anakaa kushoto mmoja kulia. Kwa hiyo mimi sioni alokaa kulia nani, alokaa kushoto nani. Sijui umenielewa? Akaniambia sasa hapo chagua kabla hujatizama. Mimi nalia, namwambia hapana. Ananiambia sasa kama hapana, kwa maana unarudi katika hali zako zile zile. Hizo nyumba utabaki nazo hivyo hivyo, utajua mwenyewe. Kama vipi, kama hutaki tena basi fanya mchezo ile joka utakutana nalo njiani unavyoondoka litakumeza. Kwa hiyo fanya haraka, toa maamuzi. Akanipa nani kilungu, lifimbo hivi fupi fupi la mpingo jeusi. Nilipokuja kufumbua macho na nimelikuta liko mkononi mwangu jeusi lilungu. Akaniambia sasa hapa upige nani kwenye haya maji, chagua utapiga upande wa kushoto au wa kulia.
Hujui sasa kushoto yupo mtoto ama mama au kulia yupo mtoto wa mama.
Ndo sijui au mama au ndo sijui. Mtangazaji, namuomba Mungu anisaidie. Nikaja nikapiga kulia, nilipopiga tu kulia akaniambia fumbua macho. Nikafumbua macho, yeye nakuta ile sufuria limejaa damu, damu tupu. Natizama vizuri hivi, mama kadondoka kafa.
Ise.
Na kaniambia sasa, nakwambia hutakiwi kulia hata kidogo, kwani alivyokufa yule baba watoto wako ulilia? Nikamwambia a, basi hamna kulia. Sasa namwambia mzee, mimi nisipolia na huyu mama yangu nani, watu watakayenikimbilia watajuaje? Watanifikiriaje? Kasema hapana, wewe kuwa jasiri, mimi nitakupatia hapa dawa, nitakupa dawa utakunywa, nyingine utakoga, nyingine utaweka kwenye pochi lako. Yaani hilo pochi unakaa nalo muda wote, wewe upo tu unajifanya uko bize mpaka wamfukie yule mama, kwa sababu mwenyewe unajua yule mama hawamziki, yule mama ndo anayekuletea wewe pesa. Sasa kwa kweli nitafanyaje? Basi ndo ikawa hivyo, mimi nikaendelea na maisha yangu. Pesa pesa, baba kashangaa, mamako vipi? Kala nini mke wangu? Baba akawa analia anajitupa tupa, majirani wanashangaa, mama watu kaja juzi tu. Nikamwambia huyu alikuwa anasema kichwa kinauma sana, nimempatia dawa bado, nikampeleka hospitali, lakini ghafla nakuja namkuta mtu asubuhi, kila nikiita mama mama, kwa sababu chumba huwaga hafungi, naingia namkuta mtu ndio hivyo, kila mtu namueleza hivyo, baba nimemueleza hivyo, akasema ah, basi mwanangu, utafanyaje kazi ya Mungu nabaki peke yangu mimi. Nikamwambia baba, ndio hivyo kazi ya Mungu. Basi ndo tukafanya pale msiba kama watu wanavyofanya kawaida, biashara mama ndo ikaishia hapo, mtangazaji.
Naye ukawa umemuondosha.
Na mimi nikawa nimemuondoa mama, nafanyaje? Na mimi nataka nijirushe nani duniani.
Ilikuwa ni heri wapotee, lakini pesa zako zisipotee.
Yani kwa kweli, yani ndio maana wanasema pesa haramu, pesa maua, yani kila majina yapo, tuko na pesa.
Mazuri kwa mabaya.
Kwa mabaya yapo, mazuri yapo, na nimeamini kweli wote matajiri Nadhani wengine wanapitia magumu kama niliyoyapitia mimi. Sidhani kama wanazipata pesa kirahisi rahisi. Mnaona magari mjini wapi wapi, mtu anamiliki hichi hichi.
Mm.
Sio kweli kama kazi tu ya Mungu tu, we umeuza vitumbua basi unapata gunia la pesa, sio kweli.
Itakuchukua miaka mingi sana.
Yaani miaka mingi na sio kweli.
Ukitaka shortcut ndo lazima
Lazima, yani lazima shortcut ukipita lazima madhara ya kukute.
Mm.
Basi mtangazaji, mimi nikawa naendelea tu na kazi zangu, nikaendelea kupata mabiashara makubwa makubwa, yaani natanua ninavyotaka.
Mm.
Babangu nikampatia gari, yule msichana kuna gari ambayo nilimkabidhi kijana, kwa hiyo anatoka yule msichana na mtoto wangu anaenda shule na gari anafatwa. Si maisha yakawa ya kawaida, kwa sababu yule msichana alikuwa anaishi kule kwa mama na mtoto wangu na baba. Kwa hiyo bado akawa anaendelea kuishi kule kule, ameishi kule kule baba mtoto. Basi yule binti yangu wa kazi anaendelea kuishi kule kwa baba kama kawaida, peleka mtoto shule na gari, maana nilimkabidhi kijana gari kama nilivyokuambia mwanzo, wanaenda shule wanarudi. Mimi maisha yangu yakaendelea na biashara zangu, goli langu lile lile la kuchekecha, sehemu za uchekechaji. Kawa naenda kazini kama kawaida, maisha naenda kwa kuzuga, lakini si ndio lazima uzuge ili upate angalau pesa.
Mm. Kazini kule unaenda kwa kuzuga sasa. Mm. Ili watu wasikutilie mashaka.
Ehe, kwamba huyu vipi, lakini watu pia wameipata fresh kwa sababu ghafla tu shangaa mtu, mbona huyu kaibuka hivi, huyu aliiba nini hapa?
Mm. Mm.
Wapo wanaonifuata, rafiki yetu vipi, huyu uliiba nini? Mbona ghafla tu umekuwa kama bosi wako pale? Namwambia yeye, mengine bosi ananiwezesha. Si unajua mkishibana tena na mabosi tunacheka, lakini watu wanaumia kweli kweli.
Wakati huo sasa utaratibu kwa upande sasa, mara kwanza kwa sababu mtoa mume ulipewa utaratibu huo wa kuzunguka sijui chumba nini kupiga miguu, kwa baada ya kumtoa mama nao utaratibu ukawa ni ule ule ama umebadilika kidogo?
Utaratibu ni ule ule wa kuingia mle, wa kupiga miguu kama kawaida.
Mm.
Napiga mguu mmoja paa, unarudia mwingine watatu.
Mm.
Basi wakawa wananitania tania pale, maisha yanaenda. Sasa siku imefika, yule mganga aliniambia, sasa ile ulikuwa unaenda pale kila Jumamosi unaingia mle ndani, sasa hivi unabadilisha siku.
Mm.
Nikamwambia sawa, haina shida. Anambia kila Jumatano kuamkia Alhamisi unaingia kule saa 1 usiku.
Mm.
Unaingia, ukiingia kama kawaida unapiga mguu moja mbili, watatu unamalizia na macho yako unafumba. Sawa. Nikaenda hiyo Jumatano, akafungua mlango kama kawaida, nimesimama eneo la tukio, nikapiga miguu yangu kama kawaida. Ule mguu wa tatu namalizia, ghafla nika macho akajipepesa pepesa, nikafumbua. Ndugu mtangazaji, kufumbua hivi namuona mama ndo anatema zile pesa huku akilia anatetemeka, machozi yenyewe ya damu. Mtangazaji, mimi mwenyewe hapo tena ndo nikaishiwa pozi. Zile pesa anatoa tena mama, sio joka, ni mama.
Safari hii alikuwa kumbe ni mama, sio joka.
Kwa kweli uzalendo ulinishinda, nililia mimi hapo tena ndo nikavunja masharti, nikasema lo, kama ndo pesa zenyewe, kumbe mama kafa, kumbe ndo biashara yenyewe anaifanya ndo hii. Ndugu mtangazaji, nilitoka nduki mle ndani mpaka kwa yule mganga usiku, naenda nalia, ananiuliza vipi we, mbona umeshaharibu tena? Mganga akakasirika, nikamwambia nimeshaharibu na sitaki tena, sitaki, sitaki tena, bora nirudi umaskini vile vile, mama yangu ndo vile alivyo.
Anateseka.
Yaani ameteseka, analia mpaka machozi ya damu. Kwa maana hiyo kalia machozi ya kibinadamu yote, mtangazaji, nadhani kwa akili yangu naona yamekwisha, mpaka analia machozi ya damu. Mganga kanishangaa, we binti dona. Nikamwambia mimi sitaki tena, sitaki huyo. Nikaondoka, karudi nyumbani, nikajifungia mlango. Asubuhi nikasema hapana, nikamwita rafiki yangu, nikamwambia ndugu yangu, mimi uzalendo umenishinda, nimevunja masharti mara ya kwanza joka, narudi tena, kumbe mama amefariki, kumbe ndo yeye ndo ananiletea pesa sasa hivi. Yaani mimi nilikuwa natafuta pesa nile na mama yangu, kumbe ndo mama ananiletea, huku analia. Huwezi kuamini mtangazaji, chumba kimejaa hela, katoa mihela, chumba kimejaa, lakini yeye mwenyewe yupo katikati ya zile hela analia. Mimi nikaona ina haja gani kutumia hizi pesa. Na mhadisia rafiki yangu sasa. Rafiki yangu akasema, Ndio umeamua hivyo? Nikamwambia vibaya sana.
Anakushangaa, anakuona wa ajabu.
Ananishangaa.
Huna roho, huna ujasiri.
Sina ujasiri wa kuendelea. Nikamwambia hapana, kama kutesa nimetesa na watu wote wananijua mimi nimetesa hapa. Hakuna sonijua. Sehemu nyingi nimesafiri kwa ajili ya pesa. Nikamwambia hapana. Ndio hivyo. Basi rafiki yangu basi baadaye katoka mnyonge pale ndani kwangu. Nikafungulia mimi sasa redio. Narudi kwa Mungu sasa. Nikikaa nafungulia, siku ya kwanza nimefungulia redio Korowani. Nimekaa nasikia watu wanatoa ushuhuda, sijui nini, sijui nini. Nikasema Mungu nisaidie mimi. Nikaanza kufanya ibada mtangazaji, hivyo hivyo, kuna ogopa ndani na kuona kuchungu. Nikikaa nakaa mama ndo huyu hapa. Kile chumba nimekifunga kabisa kabisa na funguo nimetupa huko, nimerusha huko mbali. Rusha huko store, sitaki hata kuziona. Basi nasikiliza, ghafla nikasikia story fupi tu. Sikia kuna mtu kwamba na yeye alikuwa na matatizo anataka kufanana fanana na ya kwangu. Lakini bahati nzuri au mbaya akasema kasaidiwa na Sheikh Sharifu. Nikasema Sheikh Sharifu we. Ghafla nasikiliza wakasema kuna namba hapa zitatajwa za Sheikh Sharifu, anaitwa Sharifu Oromi au jina lingine anaitwa Juma Oromi. Huyo baba Mchaga anasaidia sana watu, dua, anafanya sana dua, yeye kazi yake dua na anatoa majini machafu. Nikasema mimi huyo ndo ananifaa. Kweli mtangazaji, nimekomaa pale nasikiliza yule dada anavyoshuhudia pale. Ghafla zikatajwa namba, nikaandika zile namba. Na mimi nikajaribu, nikasema ngoja leo nijaribu. Nikajaribu mara ya kwanza, sijui mtandao, sikumpata, nikawa naomba Mungu nalia nimpate huyu baba anisaidie. Nikaja nikajaribu tena siku nyingine, kutwa nzima nimeshikilia simu. Sili hapo mtangazaji, mimi kazi yangu kunywa maji, nikaanza kufunga. Sasa nikasema nifunge nirudi kwa Mungu wangu, baba Mungu atanisaidia. Kumbuka nimeua mwanaume, nimeua mama. Alafu tena masharti nisiwe tena na mwanaume duniani, kweli itawezekana? Basi nikaanza kufunga huku namuomba Mungu. Ndo siku napiga simu ya huyo Sheikh Sharifu Juma Oromi, nikampata. Sikuamini. Nilivyompata nikamwelezea tu kifupi, nikamwambia mimi kwenye simu humu baba naona sitosheki, nielekeze tu ulipo nipate tu kuja mzima mzima. Basi na kweli baba tukanielekeza, nikaamua kufika kwake. Kufika kwake kanisaidia, kaniombea sana dua, kaomba sana sana zaidi ya sana. Sasa hivi ninavyokuambia, kwanza hata yale malueluwe ya kumuona sijui mama, sijui mara mume wangu, sijui nani, hayapo tena. Yaani hayapo tena, niko mzima na huwezi kuamini mpaka leo ndio mchumba wangu huyo stazi anataka kunioa.
Amekuoa kabisa au?
Yaani tunafunga ndoa siku mbili hizi, zisema ndio hivyo. Bado ndio tupo katika harakati mtangazaji. Yaani nashukuru ustazi, maustazi wanasaidia. Kwa kweli wanasaidia na wanaokoa vile vile.
Vipi kuhusu sasa mzee kule na mtoto?
Mzee na mtoto wanaendelea tu maisha vile vile, kwa sababu sijakaukiwa tuseme pesa au zimeyayuka. Maana watu wanasemaga hela za hivyo waga zinaisha, zinapotea. Hapana. Kwa hiyo baba yule pale nilimfungulia naye kamradi kake, anaendelea na biashara zake, na mtoto wangu pia anaendelea, msichana wa kazi analipwa kama kawaida, na mimi ndo niko hivyo kama nilivyokuelekeza.
I see.
Kwa hiyo ndo hivyo, utafutaji mgumu, utafutaji niliopita mimi ndugu zangu ni mgumu, ni mbaya, unasikitisha na unatia huzuni. Nimemkosa mama, nimemkosa baba watoto.
Unamwambia nini sasa mtu ambaye sasa yeye amechoka na maisha, anasema mimi nataka hela kwa namna yoyote ile, nitaenda hata kwa wataalamu. Kwanza mwingine anakuona wewe umefanya uzembe, yani umekosea masharti tu, masharti umwambia usifumbue macho, umefumbua kitu kidogo tu, anakuona mzembe, umefanya uzembe.
Yaani pale kwanza nikukatishe mazungumzo mtangazaji, yaani pale sio uzembe, pale Mungu ndo alisimama kwamba fumbua macho uone kinachokupa hizo pesa. Hilo la kwanza. Kwa kweli hata mtu mwingine aonyeshwe kitu kama kile ambacho alikuwa anakipenda, ambacho kilomleta duniani, leo kinatokea kuwa kama vile sijui ndo lipepo sijui kitu gani.
Mama mzazi.
Hakuna binadamu ambaye angevumilia. Labda si kwa watoto wa kiume, sisi kina mama. Haswa na mimi nimepitia uzazi, tumbo linauma, tumbo linacheza, naogopa, mpaka leo naogopa, na nawashauri ndugu zangu wasipite nilikopita mimi. Yaani watafute tu pesa kihalali, wavumilie, Mungu atawapa.
Mungu anatoa, yani hata kichoma andazi sawa, hata akienda mgodini kuna kupika mama ntilie kule, kuna kusaidia kazi ndogo ndogo. Unaweza ukavaa suruali lako ukasimama kwenye mawe kama nilivyosema, kwenye machekeche, si kwenye kuchuja, unasimama unavaa makofia nini, unajistiri kama kawaida. Na hata mume ukitaka kumpata unampata huko kwa machimbo anapatikana.
Shortcut ni mbaya.
Yani chochote unakipata. Lakini shortcut kama nilopita mimi, narudia tena, ndugu zangu wa kike na wa kiume, msipite nilikopita mimi. Japo rahisi sana kwa kusimulia, lakini kazi nimepita kwenye magumu, kumbukeni kwenye mapipa ya moto nimepita, nimelazwa chini, yote nimefanya kwa ajili ya kutaka pesa. Kwa hiyo mpaka dakika hii, ndugu mtangazaji, nashukuru nilipofikia, niko kwenye ibada zangu sasa hivi, na swali kama kawaida, namshukuru Mungu alivyonitendea.
Sawa, asante sana.